Unaweza ukasema ya kwamba pale Jangwani ni kwamba ndani moto na nje moto. Yaani hapa ninachokimaanisha kwamba kuanzia wachezaji ambao wako nao wanacheza mpira vizuri kabisa, lakini pia viongozi, hata watu wa kitengo cha habari. Maana nikwambie video unaiona hapo ni video ya Privadinho, yeye akiwa anatoka kukiwasha, akiwa ametoka mazoezini. Lakini nikwambie hichi kitu kwa Yanga kwa wao sio cha kushangaza sana kuwaona baadhi ya watu ndani ya timu wakiwa wanapiga tizi ama kucheza mpira kama unavyoona anavyofanya Alwatan Abdulaziz. Maana alianza kufanya hivi Engineer Hersi, rais wa Yanga, ambapo alikichafua vyema sana pale mkoani Morogoro alipocheza mechi ya hisani baina ya timu Kibwana Shomari dhidi ya timu Dickson Job. Sasa kwa hichi ambacho napata kukiona hapo sio cha ajabu sana kuwaona watu kama hawa ambao kwenye kitengo cha habari pale na mawasiliano ndani ya Yanga wakicheza mpira wa miguu akiwa anatoka zake mazoezini. Na hiyo video bwana inamuonyesha Privadinho yeye akiwa ametoka zake kukiwasha mazoezini, jezi yake ikiwa imeandikwa Privadinho. Lakini siku za nyuma pia Alwatan Abdulaziz aliposti pia picha ama video ikimuonyesha yuko zake anafanya mazoezi haswa ya maana, lakini pia siku hii leo alipandisha video ikimuonyesha anafanya mazoezi. Hicho sio kitu cha kawaida sana. Unaweza ukasema kwamba wananchi mwaka huu mambo kwao yamekaa vizuri na vyema zaidi, kwa maana kile ambacho amekuwa akifanya basi mambo ni mazuri. Sishangae hata huko utakapokutana na shabiki ambaye yuko zake mtaani kaona tu anashangilia ama anashabishana kuhusiana na mpira na ni shabiki wa Yanga au mwanachama, akicheza mpira ama akiupiga mwingi bwana, upaswi kushangaa, inabidi tumpe pongezi zake kama anavyofanya watu wengine.